Target wapi pa kupashika. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuondosha migogoro ambayo ilikuwa ni athari kubwa kwenye shirikisho la mpira miguu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira miguu na migogoro ni vitu viwili tofauti. Mpira ulikuwa huchezwi kwa migogoro hiyo. Nilikaa na wenzangu tukashauriana, tukatafuta njia mbadala ya kuondosha migogoro hiyo, na alhamdulillah kwenye miaka miwili ile mpira umechezwa na umemaliza na bingwa amejulikana na alituwakilisha, lakini pia mazingira mengi ya kumaliza ligi hizo tulikwenda salama. Sasa hii migogoro tulijaribu kuiondosha kwa sababu tunaona sisi tunazungumza Kiswahili na ni Watanzania, Wazanzibari ambao tunaweza kusikilizana, basi ni vyema tukaweza kupokeana mashauri yetu kwa kulitatua hili. Na mimi sikuwa binafsi kwenye hilo, nilifungua mlango wazi kwa kuwapokea watu kushauri namna gani bora ya kuweza kuliovercome hili. Na alhamdulillah leo tuko hapa mpaka tumekaa hivi, maanake tuko katika umoja na migogoro ile imepotea, na at least iendelee kupotea zaidi. Nitazungumza kwa ufupi zaidi. Lakini jambo langu la pili lilikuwa swala la udhamini. Ni kweli pindi ambapo nakuja kugombea urais wa shirikisho la mpira miguu, hata zawadi timu ilikuwa inajipangia yenyewe, inajinunulia kombe, imetokea bingwa nisherehekea yenyewe. Hiyo mifano hai ipo, lakini mimi nikasema hatutoweza kupata sustainability ya shirikisho, lazima tupate udhamini ambao at least tuanze kumove one step ahead. Na hapo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, alitoa agizo kwa wizara yetu ya michezo kupitia dada yetu Tabia Maulidi Mwita kwamba ifanyike harambee, na alhamdulillah harambee hiyo ilizaa wadhamini wawili, mmoja PBZ ambaye amechukua naming right, lakini pia na Azam yeye amechukua TV right. Kuanzia hapo waziri alinipa agizo baada ya kuonana naye na tukazungumza zaidi kwamba wadhamini hawa wawili hawatoshi, lazima tuongeze na wadhamini wengine. Lakini agizo jingine alinipa kwamba sustainability ya wadhamini hawa wawili ni lazima nyinyi kama shirikisho la mpira miguu mfanye vizuri ili wapate kuongeza muda wa live last long na shirikisho la mpira miguu. Na hili namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanyia kazi, na usiku wa zawadi wa kwanza PBZ aliingia udhamini kwa miaka 5 kwa dau la bilioni 3 na milioni 500. Lakini pia na Azam naye alisema mimi kila mwaka nitakuwa na renew. Nilifahamu lengo lake ni nini. Akiona kuna sustainability kwenye shirikisho, na yeye inawezekana akashawishika akaingia miaka mingi zaidi. Lakini mpaka sasa yupo na tunaendelea naye na tunashirikiana naye vizuri zaidi. Lakini hatukuishia hapo, tukasema okay, kwenye ligi kuu tumepata udhamini. Sasa what if ligi daraja la kwanza kanda halina udhamini itakuwaje? Tulihangaika huku na kule, tunapata wale ambao wanatoa kidogo na nini hivyo hivyo. Tulimpata TV3 kwa ajili ya kuonyesha mpira wetu, lakini na yeye kwa mazingira aliyokuwepo na hali zake ambazo alikuwa nazo, tulifika sehemu tukaona kwamba na yeye huyu tumshike hivyo hivyo, hata kama atachukua ni kidogo tutapata kingi baadaye, lakini lazima tumshike. Na alhamdulillah tulikwenda naye, hicho kidogo kilichopatikana tulikwenda nacho katika uhalisia huo. Lakini pia tulipata udhamini kupitia timu zetu za taifa. Tuliona tunapotaka kusafirisha timu za taifa tuna shida, tunaomba omba sana. Tulikaa tukatafakari namna gani ya timu hizi za taifa zipate sustainability, lazima tupate udhamini wa kuzihandle hizi timu. Tutaanzia wapi? Tuanzie na kwenye kufanya biashara na timu za taifa. Biashara kubwa ya timu za taifa ni jazz. Lazima tupate designer mzuri wa timu za timu za taifa, lakini pia tupate namna gani tutafanya biashara. Alhamdulillah tulimpata Sheria Ngoi, designer huyu wa jezi ya timu ya Yanga, lakini sasa alikuja kwetu tukazungumza naye na alikubali kutudesignia jezi, na tukampata CRDB kama yeye ndio atachukua ile dau la production ya jezi, na yeye pia aliingia kwa dau la bilioni 1 na milioni 500, ambayo yeye sasa anachokifanya katika uhalisia huu kwamba kila mwaka atakuwa anatoa kwa installment ambayo itakuwa inazalisha jezi. Na mimi nikasema kutokana na uhalisia itakuwa iko tayari, lazima tufungue maduka ya jezi za timu zetu za taifa tu, tunajua tunauza sisi kama shirikisho peke yetu, na tukafahamu kwamba tukiuza jezi hizi tutapata fedha ambayo itakuwa kwenye akaunti ya timu za taifa, ambayo timu zikitaka kusafiri sasa au mahitaji mengine yoyote tutatoa fedha na kufanya matumizi hayo. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna mashindano sasa hivi.
Na mashindano haya ya timu zetu za taifa hizi lazima zipate jezi za kubadilisha badilisha kila wakati. Ni lazima tuzitengeneze jezi za kutosha ili timu hizi ziwe na jezi pia za kutosha kwenye mashindano hayo. Lakini nimejifunza kitu kwenye timu za taifa hizi. Mara nyingi sana tumeamua tu tunafanya selection ya wachezaji alafu tunakwenda kushindana, ndio maana tufanye vizuri. Hatukai kambi. Kambi sio lele mama. Kambi ni kitu kizito sana. Mara hii tuliweka timu under 17 ya wanawake. Nimeona ile gharama kubwa inatukost kwenye ile timu, na ikafika kati na mshauri katibu mkuu, hii hali lazima tujipange vizuri tusije tukashindwa hapo mbeleni. Na kwa bahati nzuri wizara tunashirikiana nao vizuri, tulioelezea, wakatuambia sisi tunahangaika na nyinyi endeleeni. Tuliendelea nayo kwa sababu gharama kubwa, tukasema tu stick kwenye biashara na timu zetu za taifa. Na bahati nzuri sasa hivi lipo hilo mezani, nafikiri rais ajaye atakuja kuliendeleza na namna bora kupanga mipangilio mizuri timu hizi zipate kusustain vizuri. Lakini pia na mshirikiane, kwa sababu tunasimamia mpira wa nchi na sote tunasimamia kitu kimoja, lazima tuungane kwenye kulifanikisha hilo. Lakini hii tumezungumza locally, ukienda kimataifa hatukusita pia. Sisi tulishiriki kwenye vikao tofauti tofauti vya CECAFA, kwa sababu sisi ni wanachama moja kwa moja ya CECAFA lakini ni affiliate member wa CAF. Tunajua kwa maana kwamba vile vikao vya CAF hatuwezi kutoa ushauri wetu kule, lakini kwenye mikutano ya CECAFA tunatoa ushauri wetu moja kwa moja, sababu ni direct member wa CECAFA. Na kwa bahati nzuri rais wa CECAFA ni Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF. Tukasema hapa ndio tutapeleka hizi hoja zetu na zikisikilizwa basi tutafika mbali kule ambapo tunakutaka. Tuliwahi kuwasilisha hoja ambayo tulitakiwa tulipe ada ya wanachama karibia dola 60,000, lakini pia tukaambiwa tulipe ada ya mashindano ya timu zetu za taifa na kama sikosei karibia dola 20,000 kwa mashindano yale. Tukiangalia hizo ni pesa nyingi. Sasa mimi nikasema madam hawatuingizii kitu, hizi hela za kulipa tutazitoa wapi? Na kwa bahati tulizungumza nao kwa uzuri pale, sababu tulitakiwa tuoneshe tutalipa vipi deni lile. Mimi nikamwambia kutokana na hali zetu hatuwezi kulipa deni hili kwa sababu hamtuingizii chochote. Na kwa bahati kikao kile alikuwepo katibu mkuu wa CAF Veron. Aliponisikia yeye akasema kutokana na uhalisia Zanzibar madam hawaingiziwi kitu tofauti na mashirikisho mengine, kuanzia leo tunafuta deni hili, tutaanza kuwatoza kodi baada ya kuona tunaoingizia hizi fedha. Kwa bahati Rais Wallace Karia yuko pale, tulizungumza naye mwelekeo wake, the way forward. Wale walitaka wapate structure sasa ya utendaji wetu na shirikisho jinsi lilivyo, tuliwatumia na wakasifu sana, sababu tuliwapelekea mpaka chini jinsi ilivyo muundo ule mpaka chini, walisifu sana. Lakini sasa hivi kilichobakia namna gani sasa watatuingizia hiyo ruzuku. Kwa hiyo rais ajaye nafikiria naye ataunganisha kwenye hilo ili tufikie malengo kwa pamoja kwenye kuzipata hizi fedha. Na wenzetu inaonekana kwa maana TFF wako tayari kutusikiliza hata kama kuna ugumu kidogo, lakini wizara mbili hizi tukishirikiana kwa pamoja tutafikia kwenye malengo ambayo tumeyakusudia. Kwa sababu ya muda, naomba niende kwenye changamoto, na changamoto ambayo nitakayoizungumza moja kwa mbili. Changamoto ya kwanza, kuna uhalisia wa kutaka maendeleo kwa haraka, lakini sometimes kupata resources inakuwa ni kidogo ni ngumu. Kwa mfano, sisi tuliandaa kongamano lile, tuseme ni summit ile kwa ajili ya football development, na kongamano lile liliwaalika watu wale mashuhuri au nguli wa mpira wa miguu. Kwa mfano kama tulimwalika Avram Grant, kocha Chelsea wa zamani huyu, lakini pia Dr. Kumalo, Alalu Fadiga na wengine wengi. Tulidiscuss vitu vingi. Kuandaa mkutano ule si rahisi, kama huna uthubutu kidogo unaweza ukasita njiani. Gharama ni kubwa, lakini tulipiga kifua tukashirikiana na wenzetu, hata kama changamoto zilikuwa ni nyingi, up and down zilikuwa ni nyingi. Ndugu yangu Hussein ni mwakilishi wa Afrisoka na alikuwepo, tulikuwa tunaona jinsi tulivyokuwa tunapambana, lakini kwa umoja wetu tulifanikisha na tukafikia katika ile lengo ambalo tumelikusudia. Changamoto ya pili hii nitaizungumza, na hii naizungumza kwa hisia kidogo. Huwa nashangaa kweli kweli watu ambao wanaishi nchi moja halafu inakuwa wanagawana kwenye kutekeleza yale makubwa na ya msingi katika nchi.
Mpira wa miguu ni jambo kubwa sana katika nchi yetu, na kwa sababu tunatetea ajira nyingi za vijana ambao wanaweza kuisaidia serikali kuondosha ule upungufu wa ajira. Lakini sehemu hii tumechukulia si simple sana, tunachukulia kirahisi sana, na ndio maana makundi yametaradadi kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Sasa makundi si afya kwenye mpira wetu, si afya kabisa. Unaweza ukasema wewe rais alikuwepo kwenye kiti ndio unamwekea makundi ili ashindwe kufanya yale ya kwake, lakini ufahamu kwamba rais akishindwa, maana wewe umesababisha vijana wenye talent tusiwafikishe kwenye malengo yao. Tuwasapotini viongozi watakaokuja kwenye nafasi zao ili wafikie malengo yao kirahisi, lakini tusiwe na choyo wala chuki, kwa nini huyu, kwa nini huyu. Na halafu kuna kitu nimejifunza, unaweza ukasema kwa maana kwamba Mr. Mohamed Masudi mimi si wangu, samahani nimetaja jina lako, lakini pia naweza kusema Mr. Omar sie wangu, lakini pengine Hussein Ahmada ndo wangu. Lakini chukulia umewatoa watu wawili ambao pengine ni muhimu sana kusema si wa kwako, lakini Hussein Ahmada yuko peke yake ndo wa kwako, hawezi kufikisha peke yake kwenye yale malengo. Lakini kwenye hili mimi niseme inawezekana ikawa pengine marais wako watano, wako wawili, wako watatu, wanatakiwa kuchaguliwa, kila mmoja na kundi lake na kila mmoja na mtu wake, kila mmoja anataka rais wake ndo awe. Lakini akichaguliwa mmoja tunavunja sasa pale, wale wengine waliokosa ndio wameshakosa, tunamuunga mkono yule mmoja ili kufikia yale malengo ambayo tumeyakusudia. Malengo ambayo tumeyakusudia. Sasa kwa sababu ya muda, mimi niseme wazi, leo nimefarijika sana